Takwimu ambazo tunazipata kutoka halmashauri nasema kwamba wanadai milioni 40 kutoka kwa wenye mashine za posi. Unakuta posi ile ina misbehave, inatoa taarifa. Unajua posi ni electronic gadgets. Kwa wakati mwingine iki misbehave huku inakuandikia taarifa kwamba umekusanya kiasi kadhaa, lakini in reality hakuna. Kwa hilo ndio tatizo la Ileje. Walivyoanza kuingia field vijana wangu kupanda milima kule kuwatafuta hao watu, wakija huku wale wakamata, wanakuja huku, wanakuja kuingia kwenye system ya halmashauri pale, wana posi hii ina matatizo. Na alielekezwa dedi wa Ileje kwamba ashughulikie tatizo la posi za watumishi wake wanaokusanya mapato kule Ileje. Sasa kama hajashughulikia ndio tatizo lake mwenyewe. Na ndio maana unakuta kwenye taarifa yangu hapa jedwali B nimeweka Mbozi, Tunduma na wilaya ya Songwe. Ileje haipo kwa sababu hatukuweza kufuatilia hizo, kwa sababu tatizo ni posi zenyewe zina misbehave. Na tuliwashauri wilaya zingine zote, wataalamu, kila halmashauri ina mtaalamu wa IT. Hivi posi moja ikisumbua, si unaileta kwa mtaalamu wa IT pale pale, anairekebisha, inaenda kwenda kukusanya mapato tena. Lakini wataalamu wale wanalipa mishahara, wanakaa tu, hawaletewi zile mashine. Na dedi upo tu, afisa tumishi yupo tu. Swala la pili, mwongelee habari ya madiwani Ileje kwamba hawajalipa posho za vikao vyao almost milioni ngapi sijui 30, na mkurugenzi wa halmashauri anasema hana fedha kwa sababu hela yote mbichi iko kwa wakusanyaji. Wale wakusanyaji wako chini ya nani? Wako chini ya dedi mwenyewe. Anashindwa nini kuwabana wale watu? Na ndio maana katika taarifa yangu hapa nilieleza kwamba awamu hii kuanzia mwezi wa 7 hii kuendelea tutakuwa tunawabana hawa wakusanyaji ambao wamekaa na hela mbichi, lakini vile vile na wasimamizi wao inabidi tubanane nao kwamba wewe umewekwa hapo usimamie ukusanyaji wa kodi au mapato katika halmashauri yako, na wakusanyaji wote unawafahamu, na posti uliwagawia wewe, na system unayo, Na mishahara unawalipa, na kila siku kwenye system unaona kabisa huyu mshahara amepokea, lakini amekusanya shilingi milioni 5 hajarejesha.
Na mishahara anawalipa.
Bado unakaa hapo ofisini unafanya nini? Kwa hiyo ni tatizo la dedi mwenyewe, ni mgogoro ambao dedi mwenyewe kauanzisha. Madiwani watapambana na dedi wao pale. Taratibu za nafikiri kanuni za baraza la madiwani ziko wazi kwamba madedi asipolipa vikao vyao wanafanyaje, na hilo ilibidi wafanye kabla hawajavunja baraza. Lakini baraza lilipovunjwa, lakini mamlaka zingine za TAMISEMI zipo, wanaweza wakazitumia hizo. Lakini itoshe kusema tu kwamba kama TAKUKURU hatuwezi kuingilia mgogoro huo kwa sababu utakuwa ni wa kiuchunguzi, kwamba kwa nini hizo milioni 40 zote bado unasema ni hela mbichi, na wakati wewe ndio umewaajiri wale watu wa kukusanya fedha na unashindwaje kuwachukulia hatua? Wengine si wafukuze kazi, ajiri wengine, maana vijana wako wengi tu. Sasa ukifukuza wawili watatu kwa makosa hayo ukaajiri wengine, wanajua kwamba huyu bwana yuko serious. Swali jingine.